Ninawakaribisheni tena nyote katika kipindi chetu asubuhi ya leo, kipindi ambacho tunaendelea na mada yetu inayosema hatua 7 za ukuaji wa Mkristo. Leo tunaangalia hatua ya tatu. Jana tuliangalia hatua ya utoto ambapo na tabia zake tuliziona, na kwa sababu ya muda siwezi kurudia yale ambayo tuliyazungumzia jana, lakini leo tunaingia hatua nyingine ya tatu ya ukuaji wa Mkristo. Hatua hii nimejaribu kuitafuta kwa Kiswahili chake kizuri inaitwaje, na kwa sababu ninyi mko mahali hapa na mnafahamu vizuri zaidi, mnaweza kunisaidia inaitwaje, lakini katika lugha ya Kiingereza wanawaita teenager. Teenager. Teenager hawa ni watu ambao ndio wanachipuka chipuka, yaani si mtoto wala si kijana, yuko hapo katikati, ndio kwanza ameanza kukua kua. Kwa hiyo ni katika ule umri wa kubarehe, umri ambao anaanza kuona viungo vya mwili wake vikibadilika. Hiyo ni hatua ya tatu ya ukuaji wa Mkristo. Sasa hebu tuombe kabla tujaendelea mbele. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa amani, unayeketi mbinguni, ninakushukuru sana kwa jinsi ambavyo tena umetuleta pamoja kwa ajili ya ibada hii. Tafadhali zungumza nasi kila ambacho umekusudia, nasi tuko tayari kusikia, maana tumeomba na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Fungu letu elekezi kwa leo linalotuongoza ni kitabu kile cha Wakorintho ya kwanza sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza. Wakorintho ya kwanza sura ya 3 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Hebu sikia haya maneno tena niyarudie. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini. Moja ya sifa kubwa sana ambazo tutaziangalia pia mahali hapa, hawa watu walio katika rika hili la teenager ni watu ambao wanawekeza sana katika mwili. Ni watu ambao kila wanachokifanya wanafanya kwa mwili, wanaamua kwa mwili, nguvu kubwa wanaielekeza katika mwili. Hata kama wanapofanya maamuzi hawashughulishi akili yao katika kufanya maamuzi, hawashughulishi uelewa katika kufanya maamuzi, bali ni mwili ndio unaowasukuma, ni mwili unaowatembeza. Na kwa nini ni mwili? Wako katika kipindi cha kubarehe, kipindi ambacho wanakuwa na nguvu kubwa ya mwili, wanachukuliwa na muhemko wa mwili, wanatumikishwa na muhemko wa mwili. Hiyo ni hatua ya tatu ya ukuaji wa Mkristo. Sasa kiroho inakaaje? Pale ambapo mtu ameanza kuhama kuwa kiumbe kilichozaliwa, ametoka kwenye utoto, sasa anaingia katika hatua hii, utakutana na sifa zifuatazo. Ziko nyingi kidogo, lakini nitaleta sifa sita tu hizi. Mtu ambaye yuko katika hatua hii ya ukuaji anakuwa na sifa kubwa sita ambazo nazileta kwako asubuhi ya leo. Sifa ya kwanza, huyu mtu anakuwa si mtoto wala si kijana, yuko hapo katikati. Yaani ndio yuko kwenye hatua ya kutoka utoto na kuingia katika ujana. Ukimsikiliza vizuri mazungumzo yake ni kama mtoto, lakini ukimtazama tena kwa undani zaidi unagundua ni kama anahama utoto, ni kama mtu mzima fulani hivi, ni kama kijana fulani. Kwa hiyo yuko hapo katikati, yuko katikati ya utoto na ujana. Hajaeleweka kama ni mtoto au ni kijana. Wale mlioko katika kanisa la Adventista wa Sabato mnaweza mkaelewa vizuri hii habari. Kuna hilo lika ambalo sisi tumeamua kulipatia jina la ambassadors, mabalozi. Wako katika hilo lika ambao kipindi cha nyuma kabla ya kuundwa kwa hiki chama cha mabalozi, hawa vijana walioko kwenye lika hili walikuwa wanapotea sana kanisani. Kwa nini? Unajikuta wameshahama PFC, maana sio watoto wadogo tena, lakini pia hawajafikia kwa vijana, maana wale vijana wako kule wanajifunza habari za kutafuta mchumba na mwenzi, na wao hawajafikia mahali hapo. Kwa hiyo wanajikuta hawako darasa lolote, wanapotelea hapo. Sasa washiriki walio katika hali hii ni washiriki ambao nusu ni watoto, nusu ni vijana. Yaani kwa lugha nyingine, nusu wameanza kutumika, wana majukumu fulani, lakini nusu ni kama hawajali. Utawatambuaje hawa watu kwamba nusu ni watoto, nusu ni vijana wanaojitambua? Wapime katika majukumu yao wanapopewa kanisani. Unajua, ukimpatia mtoto jukumu unaweza kujikuta jinsi alivyofanya lile jukumu au alivyofanya ile kazi ni kama kituko fulani. Ukimwambia sasa utafanya kazi hii, ameifanya kwa rasharasha, haieleweki. Kama ni kufagia eneo halijakaa vizuri, kama limeharibika hivi. Ni washiriki wa namna hiyo ambao ukimpatia kazi kanisani kwamba fanya hii kazi, unakuta hafanyi kwa umakini, maana nusu bado ni mtoto, nusu ni kijana. Ukimwambia tuandalie taarifa ya idara yako, andaa taarifa ya idara ya shule Sabato, anakuletea kakipande ka karatasi, hata aliyoiandika yaeleweki. Unaanza kujiuliza, huyu ni mkuu kweli wa shule Sabato au tulijichanganya? Leta taarifa ya idara ya wanawake, haeleweki. Idara imefanya mambo makubwa, lakini taarifa anayoileta haieleweki vizuri, kwa sababu nusu ni mtoto, nusu ni kijana. Anajitahidi, anang'ang'ana kufikia mahali pale, lakini hajali, haelewi chochote kuhusu habari. Mkiwa na kiongozi labda ni mwalimu wa kwaya ambaye yuko nusu mtoto nusu kijana, mnaweza kujikuta amesahau kwamba mlikubaliana kuna zoezi la kwaya saa 8, yeye anatokeza saa 10, na mkimuuliza hana majibu ya kutosha. Ukiwa na mwenzi ambaye yuko kwenye rika hili, kwenye kipindi hiki cha ukuaji wa kiroho, anasahau kwamba yeye sasa na majukumu, anakuwa nusu ni mtoto nusu ni mtu mzima. Una mwanamke ambaye yuko kwenye rika hii, umeoa mwanamke ambaye yuko kwenye hatua hii ya ukuaji, kuna wakati anasahau majukumu yake. Anaweza akasahau hata kwamba mume wake ameoga, akasahau kabisa, akasahau kabisa. Siku nzima inapita. Mwanamume usipojiongeza kujikaribisha maji ya kuoga, unaweza ukashinda bila kuoga. Anaweza akasahau wajibu wake kabisa kabisa. Ukiwa na mwanamume ambaye yuko kwenye rika hili la ukuaji wa kiroho, ndio wale wanaume ambao anaweza akaishi siku nzima hajui familia itakulaje, itakunywa nini. Yani anakuja kuomba chakula na hajatoa pesa ya chakula. Yuko kwenye rika hili la ukuaji, nusu ni mtoto, nusu ni kijana. Yani hajui kama yale ni majukumu yake. Ni wanaume ambao wako mahali hapo kwa hawasimami kama wanaume, nusu ni watoto, nusu ni vijana. Kwa nini? Utamtambua kwa dalili hizo. Kwa hiyo dalili ya kwanza ya mtu aliye katika rika hili, anasimama katikati, anafanya mambo yake nusu kama mtoto, nusu kama kijana. Wakati mwingine anajisahau, anaongea kama mtoto mdogo lugha zake. Hiyo ni indicator ya kwanza ya mtu aliye katika hatua hii. Kwa hiyo ninawatia moyo, ukiwa na mtu ambaye kuna wakati anajisahau, anakuwa kama mtoto, usiumie sana, mweke mikononi mwa Bwana. Yuko kwenye hatua hii, yuko kwenye hatua hii, anajisahau. Unashangaa mama anakwenda anatembelea majirani mpaka anasahau kwamba familia haijara, anapiga stori kule mpaka anasahau. Yuko kwenye hatua hii ya ukuaji wa kiroho, amesahau. Hapo sasa ni utoto umechukua nafasi kubwa. Anapiga stori kule mpaka anaeleza siri za ndani za familia yake kule kwa majirani, anaeleza siri za ndani kabisa za familia yake. Huo ni utoto sasa umechukua nafasi, ni mtoto kiroho. Anakwenda anasahau kwamba ametoka nyumbani, hajafanya usafi, hajafanya nini. Cha kwanza ni story na umbea. Utoto umechukua nafasi. Indicator ya pili ya mtu aliye katika hatua hii, mtu aliye katika hatua hii ya ukuaji huupenda mwili wake, maana ndio ameanza kupevuka.
Yaani kama ni kijana wa kiume, hapa sasa nazungumzia kimwili, utakuta mkono muda wote hautoki kwenye kidevu, anavutavuta vindevu na havipo. Yaani akili inamwambia tayari wewe ni baba na ndevu zipo, na mkuta anavutavuta vindevu havipo, lakini anang'ang'ana muda wote. Ninyi mnazungumza ibadani, ye mkono uko kwenye kidevu. Mnazungumza wapi, ye mkono uko kwenye kidevu. Yaani anaona mwili wake sasa uko kwenye piki. Hii ni aina ya washiriki ambao wamewekeza sana katika mwili kuliko katika roho zao. Wamewekeza sana katika mwili kuliko katika roho zao, maana mambo yao wanayoyafanya ni kwa mwili. Ni wale washiriki ambao unaweza kukutana naye anaenda kanisani, amevaa gauni zuri, kilemba kizuri, lakini hana Biblia. Yuko tayari kushona gauni jipya na hana kesha la asubuhi. Yuko tayari kununua kiatu cha shilingi 200,000 lakini hana lesoni katika mikono yake. Wanawekeza sana katika mwili. Na niwaambie, niwie radhi tu niliseme hili kwa faida ya maisha yetu ya kiroho. Hili kundi pia ndio wanaotusumbua. Ukiacha wale watoto wanaotembea wanapuu, hawa sasa kundi linalofuata ni kundi jingine linalotusumbua. Wamewekeza sana katika mwili. Ndio utasikia maswali mengi kila makambi, maswali ni yale yale, kila sabato ni yale yale. Hivi pasta, kusuka ni dhambi? Ni maswali ambayo wameuliza tangu miaka 1998 na wanairudia yale yale. Kwa nini? Nguvu ya mwili inawasukuma. Hivi pasta, tujipambe kwa namna gani? Nguvu ya mwili inawasukuma. Ni wale ambao unaweza wakuta naenda saluni kutengeneza nywele za shilingi 50,000 na nyumbani anaacha familia inakufa kwa njaa ya kiroho, haina kitabu hata cha pendo lisilo kifani. Amewekeza katika mwili. Na watu wa namna hii ukiwagusa katika mambo ya mwili wao, unatafuta ugomvi nao, watakuona mchungaji ni mnoko, ni mkorofi, haeleweki. Ukigusa tu habari ya mwili wao, umeharibu mambo yote. Utajuaje kwamba uko kwenye hatua hii? Umewekeza sana katika mwili. Kanisa likitangaza kufunga, wewe unaanza kusema nina vidonda vya tumbo. Hawana mpango kabisa wa kufunga. Na ukitaka kugombana na washiriki waliowekeza katika mwili, tangaza mifungo kwenye makambi, uone watakavyokuambia. Makambi ni sherehe, makambi ni sikukuu. Watakwambia tumekuja ili kula na kunywa. Wanasherekea nini? Maana Biblia inasema sherehe ni kusamehewa dhambi, tuje tubadilike, tusamehewe dhambi. Lakini waliowekeza katika mwili, walio katika umri huu wa teenagers, ukitangaza habari ya mifungo wanaona mchungaji anataka kusema nini. Wamewekeza sana katika mwili kuliko katika akili na roho. Wamewekeza mahali hapo. Ni watu wanaopenda sana mwili wao, ni watu wanaopenda mwili kuliko roho zao. Wamenawiri sana miili yao, lakini roho zao zimekondeana. Wanapaka poda na makeup miili yao, lakini roho zao zina makovu. Wanaonekana weupe na wasafi katika miili yao, lakini roho zao ni chafu na nyeusi. Hao ni watu waliowekeza katika mwili, teenagers, watu ambao miili ina overtake. Yuko tayari kuchelewa shule Sabato akiwa anakunywa chai nyumbani, yuko tayari kabisa kuchelewa darasa la walimu, na ni mwalimu wa shule Sabato, kwa sababu ya chapati na chai vilivyo mkononi mwake. Amewekeza katika mwili. Hiyo ni indicator ya pili. Watu waliowekeza katika mwili sana wako kwenye kundi la teenagers. Teenagers wanapenda sana miili yao kuliko kitu chochote. Kama ni mtoto wa kike atatembea anajiangalia, maana ndio kwanza vihipsi vimeanza kuchomoza, yuko hapa anajiona, vimatiti vimeanza kuchomoza. Kwa hiyo anaupenda sana mwili wake. Ndugu zangu wa Kristo ambao bado tumewekeza katika miili yetu, tuko kwenye kundi la teenagers, hatujakomaa bado, tuko hapo nusu watoto nusu vijana, tuko kwenye kundi hilo. Ukiona kwenye maisha yako mwili una overtake mambo ya kiroho, uko mahali hapo, uko mahali hapo. Indicator ya tatu, kwa sababu ya muda, hawa watu hudhani kwamba wanajua, kumbe hawajui chochote. Teenagers wako tayari kumbishia hata baba yao au mama yao, wako tayari kubishia wazazi. Ukiwaelekeza teenagers, kwanza watakuona mzee ni kama amepitwa na wakati, na wanaweza kukucheka kabisa, wakasema baba hajielewi. Yaani wanaona kama umepitwa na wakati, kumbe wao ndio hawajui. Katika kipindi hiki ndicho Waswahili wanasema wana mbio nyingi sana, lakini hawajui waendako. Teenagers wanadhani wanajua, kumbe hawajui chochote.
Ndio wale watu ambao unaweza kukuta kanisani ni wajuaji, wana uwezo wa kumkosoa mpaka mchungaji wao. Wanakwambia kabisa, sikiliza pasta, unachotaka kukisema ni nini mahali hapa? Hebu tuthibitishie umesoma wapi mahali hapo. Yaani mchungaji ameteseka miaka yote minne, amesoma theology, amesoma magombo, lakini anakuja anabishiwa na teenager ambaye hata kitabu cha Roho ya Nabii hana, anakuja kanisani anabishiwa. Ni watu wataalamu wa kuchambua hotuba zote. Wao wakikaa kanisani ni watu wa kuchambua hotuba baada ya hotuba. Akisimama mhubiri kuhubiri, wanaanza kuchambua hotuba moja baada ya nyingine, na wakitoka hapo utasikia wanasema leo tumetoka tuko bila. Ni watu wanaodhani wanajua, kumbe hawajui. Hawana nafasi ya kuruhusu Roho Mtakatifu awaonyeshe ujinga wao. Wao wanaona wana maarifa, lakini ukweli ni watu ambao hawana kitu chochote. Teenagers, watu ambao ni wa kukosoa vitu vilivyo kanisani. Wakristo wenzangu mlio katika tabia hiyo, mko kwenye kundi la teenagers, mnatakiwa Bwana atusaidie mkue kiroho, muhame mahali hapo. Wanadhani wanajua, kumbe hawajui, they know nothing. Lakini ni wajuaji. Hata kwenye lesoni wananyosha mkono kuchangia na hawajaisoma kabisa lesoni. Wanajikita mahali hapo, anajikita kwenye picha ya lesoni na hajasoma lesoni, lakini ananyosha mkono kuchangia. Indicator ya nne, kwa faida ya muda, hawa watu huishi kwa aibu ya watu. Hawa watu wanaishi kwa aibu aibu. Walioko kwenye kipindi hiki ni wanaishi kwa aibu aibu. Mnaweza mkasema twende tukahubiri, anaona kunyanyuka kubeba Biblia kwenda nyumba kwa nyumba, anaanzaje? Teenagers wana aibu na neno la Mungu. Ndio wale Paulo anasema sitaionea haya Injili. Sasa wao wana aibu sana. Hatukimpanga kwenda kusimama mbele kutusomea fungu kuu au kutusomea taarifa ya shule Sabato, akisimama pale akikosea tu kidogo anafunika uso. Ni mtu aliyejaa aibu, anahisi watu wote wanamcheka, amejaa aibu kila kona. Unaweza ukakuta mtu aliyeko kwenye rika hili la ukuaji wa kiroho anapokwenda kanisani anaificha Biblia yake kwenye mkoba, sio kama kibebeo, lakini anataka watu wasione kama ana Biblia. Ana aibu na Biblia yake, hayuko tayari kuibeba Biblia mkononi. Anasema watakapoiona watanicheka, watasema kumbe na wewe ni msabato. Mtu wa namna hii, kama ni mwanamke, yuko tayari kuvaa nguo za kuridhisha jamii. Anasema wakiniona nimevaa magauni ya wazee watanicheka, ngoja nivae gauni la vijana, watanicheka, kwa nini navaa magauni ya kuburuza mpaka chini? Anaishi kwa aibu ya kuogopa watu. Mimi ni mwalimu, wamealika sherehe za walimu, nisipoenda kwenye kukesha watanicheka, watanionaje wenzangu? Kwa hiyo hawa watu hutenda vitu kwa sababu ya aibu ya watu. Na wengine unaweza kukuta wanakwenda kwenye sherehe mpaka wanakunywa pombe kwa sababu ya kuogopa watu. Wana aibu mahali hapo, wana aibu. Anasema unajua yule mtu kabisa ni ndugu yangu, ni mfanyakazi mwenzangu, amenialika kwenye sherehe ya kuzindua kaburi la babu yake, nisipoenda atanionaje? Na wengine mniruhusu nizungumze na Waadventista wa Sabato wenzangu, samahani kwa wale wageni mlio nasi mahali hapa. Hawa watu wako tayari kuacha ibada siku ya ibada wakahudhuria harusi ya rafiki yake. Anasema huyu ni rafiki yangu, alikuja nilipofiwa, alinichangia nilipouguliwa, alitoa hela nilipoozesha mtoto wangu, na mimi nisipohudhuria atanionaje? Wanaishi kwa aibu, aibu ya wanadamu. Ni watu ambao wako tayari wamkosee Mungu kwa sababu ya aibu ya wanadamu, aibu ya wanadamu. Na mara nyingi hawa watu wanasumbua sana kanisa. Unaweza ukamtafuta siku ya Sabato, hayupo kanisani, utapewa tu taarifa, unajua yuko wapi? Amesafiri, ameenda Tanga. Kuna nini Tanga? Unajua leo Jumamosi kuna mtoto wa rafiki yake anapewa kipaimara. Sasa anasafirije? Na yeye ni mwimbaji, na yeye ni shemasi, tunamtegemea. Unajua yule rafiki yake ni mtu wake damu damu, alimsaidia sana wakiwa sekondari. Songa mbele, anakuja mwana wa Adamu, itaeleweka ni nani aliyesimama kwa aibu ya wanadamu, ni nani aliyesimama kwa ajili ya Mungu. Ndugu zangu, nawatia moyo, hameni, kuweni watu wazima, usiishi kwa aibu ya wanadamu, mtazame Mungu aliyekuita. Namba sita, namba tano, namba tano, namba tano na mwisho kwa siku ya leo, Nisema nitazungumza sita, muda wangu hauniruhusu, ninatamani niishie mahali hapa katika mambo matano. Jambo la tano, hawa watu teenagers wana uwezo mkubwa sana. Sikiliza rafiki, wana uwezo mkubwa sana wa kuficha mambo yao. Wale wazazi mliolea watoto mnaweza mkanielewa vizuri sana. Kijana anapokuwa katika umri wa teenager, wanaficha vitu vyao kwa ndani. Ni watu ambao wanaweza wakaongea na simu usiku wa manane chumbani, na wako sensitive. Wakisikia nyayo za mzazi anapita pita hapo, wananyamaza kimya. Wako makini sana kuficha mambo yao. Kama wanajua baba huwa anaangalia simu zetu, wakichati na watu wao wanafuta zile message. Kama wanajua mama huwa anaangalia simu zetu, wakichati wanafuta call, wanafuta majina yaliyoingia mahali pale. Hawa ni washiriki ambao wana utaalamu mkubwa sana wa kuficha dhambi zao. Anaweza kakaa kanisani miaka 10 na msijue kama anatenda dhambi. Mnaweza mkaona na kipawa kikubwa cha uimbaji, na akisimama mbele kuimba ni kama ndugu yake na malaika Gabrieli, lakini uovu alioficha ndani yake ni wa hali ya juu sana, ni wa hali ya juu sana, ni uovu mkubwa sana. Watu ambao wana uwezo wa kuikalia dhambi na hata mme asijue, wanakalia dhambi na hata mke asijue. Teenagers ni watu ambao ni watu hatari sana katika kanisa la Mungu. Kwa nini? Wanatembea wakiwa wameificha dhambi. Mtaisikia kwa harufu, kwa harufu tu, mtaisikia kwa harufu. Ni wataalamu sana wa kuificha dhambi walio katika umri huu. Na bahati mbaya kabisa kuliko bahati mbaya zote, nimetangulia kuambia teenagers ni majasiri, wanadhani wanajua kila kitu. Kwa hiyo ni jasiri, anaweza akafanya vitu vitakatifu huku amekalia dhambi kabisa kabisa. Na anaimba, anasimama hapo, anaimba wimbo wa kukemea zinaa, anawaimbia kabisa, anasema bali waongo na wachawi na wazinzi sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto. Na wakati huo yeye jioni hiyo ametoka kuzini na anawaimbia wimbo unaokemea zinaa. Teenagers majasiri kupita kiasi. Ana uwezo wa kusimama kuhubiri akaikemea dhambi ya uzinzi wakati yeye mwenyewe ana kimada mahali hapo. Teenagers ana uwezo wa kusimama na kuwaimbia baraka za zaka na sadaka, anawaambia tutoweni tutabarikiwa. Akimaliza kuimba yeye anapita pembeni ya sanduku la sadaka. Teenagers majasiri, lakini waliokalia dhambi. Mungu atusaidie sana katika hatua hii ya ukuaji. Ni kwa neema yake tunaweza tukahama. Sikiliza fungu hili nimalizie, alafu tuombe. Biblia inasema hivyo, Wakorintho wa kwanza 3:18, mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Neno zito sana hilo. Kama mtu anajiona ni mwenye hekima, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Teenagers wanajiona wana hekima sana. Ni wale wanaosema mimi siogopagi mzee wa kanisa, mimi akijichanganya na mpasha tu, mimi kwangu hakuna cha mchungaji, akijichanganya na mpa vyake. Teenagers wana maneno mazito mpaka kwa watumishi wa Mungu. Asubuhi ya leo Bwana akusaidie ukue, hama katika umri huo. Yesu anakusubiria ukue, uwe mtu mzima katika neno lake. Bwana atubariki sana. Karibu tupate kuomba. Mwenyezi Mungu Baba Mtakatifu, tuko katika umri ambao ni hatari sana, umri wa kuwekeza katika mwili. Ndio maana unaona watumishi wako, kanisa lako, mara kwa mara mafundisho yale yale tunaofundishwa mwaka jana na mwaka huu yanarudiwa. Watu wanazungumza juu ya mavazi, watu wanazungumza juu ya mionekano, lakini kwa sababu tuna teenagers waliowekeza katika miili yao, hawako tayari kuacha zile tabia. Watu ambao wako tayari kula kila siku, wako tayari kula kila mwezi, wako tayari kula siku 360 za mwaka bila kufunga na kuomba, wamewekeza katika mwili. Watu ambao wako tayari kulisha miili yao na ndani hawana hata kitabu kimoja cha kulisha roho zao. Watu ambao miili yao ina thamani kuliko kitu chochote. Watu ambao wakisikia vichomi kidogo wamekimbia hospitalini kurescue miili yao, lakini hawako tayari kukimbia hospitali ya kiroho kuokoa roho zao. Tusaidie Mungu wangu katika kipindi hiki cha teenager ambapo watu wanapotea wengi, maana wamekalia dhambi na wameificha, hawapati msaada. Tusaidie kuhama katika kipindi hicho, tukue na kuwa watu wazima. Utukufu na wewe tangu sasa na hata milele, tunakutegemea wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Neno letu la baraka asubuhi ya leo linatoka kitabu cha Wakorintho ya pili sura ya 4 mstari wa kwanza. Wakorintho ya pili sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei. Mara nyingi hili fungu likisomwa, hii huduma inayozungumziwa watu hudhani labda ni huduma ya kichungaji peke yake, huduma ya wainjilisti, lakini nataka nikwambie kila mmoja unayenisikiliza asubuhi ya leo, una huduma uliyoipata kwa rehema, huduma ya kutunza familia yako, huduma ya kulea watoto shuleni, huduma ya kutunza mwenzi wako, huduma yoyote ambayo Mungu amekupatia. Asubuhi ya leo tamka hivi: kwa sababu huduma hii nimeipata kwa rehema, sitalegea. Yaani hiyo ni huduma uliopata kwa rehema. Kuna wengi hawakuolewa, wewe umepata hiyo rehema ya kupata mume. Kuna wengi hawakupata wake, wewe umepata hiyo rehema. Kuna wengi hawakupata watoto, wewe umepata hiyo rehema. Kuna wengi hawakupata duka, wewe umepewa. Kuna wengi hawakupata ofisi, wewe umepewa. Hebu tamka hili neno pamoja na Paulo: kwa jinsi tulivyopata huduma hii kwa rehema, hatulegei. Asubuhi ya leo usilegee, simama imara, boresha huduma yako, ipende, fanya kwa nguvu zote, baraka za Bwana zitakuwa pamoja nawe. Utukuzwe Baba yetu mwema mbinguni. Hatuko tayari sasa kulegea. Tumegundua huduma hii tuliipata kwa rehema tu, huduma ya kusimama kwa ajili yako, huduma ya kulea watoto mikononi mwetu, huduma ya kulea wenzi wetu, huduma ya kutoa huduma katika mahospitali, mashuleni, huduma ya kumiliki vibanda na maduka, huduma ya kumiliki ofisi, tumeipata kwa rehema. Kwa sababu hiyo hatulegei. Hata kama maadui watasema kiasi gani, hatulegei. Na kila mmoja, hata aliyekuwa amechoka na kulegea, mpatie nguvu asubuhi ya leo, asilegee tena. Alikuwa amechoka na kulegea, kuikimbia huduma ya ndoa yake, mfanye kutokulegea. Alichoka na kutaka kuacha biashara, mfanye kutokulegea. Alitaka kuchoka na kuikimbia ofisi, mfanye kutokulegea. Alitaka kuchoka katika swala la malezi, mfanye kutokulegea asubuhi ya leo. Neno lako hili likafanyike kutimilika ndani ya mioyo ya watoto wako. Tulete tena asubuhi, baraka zako zikututangulia, epusha ajali na mikosi barabarani, na kila atakayerudi jioni baada ya kutoka kazini asirudi mikono mitupu, arudi akiwa na baraka zako. Waliofiwa kawafariji, wanaouguza na kuuguliwa kawatie moyo na kuwaponya, maana tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amen.